Kwa hiyo tunachopigia kelele sasa ni vitu ambavyo tayari tuna uzoefu navyo, kwamba mikataba ya aina hii mibovu haidumu na haileti manufaa. Serikali inayoongea ni maneno, ndio maana vitu hivyo wanavyozungumza haviko kwenye mkataba. Ingekuwepo kwenye mkataba tutabanana mahali, lakini ni maneno. Leo wanaongea Mbarawa, kesho utamkamatia wapi? Ipo kwenye mkataba. Mkienda mahakamani, jaji haangalii maneno ya Mbarawa, ni kama barua ya mapenzi. Mahakamani utapeleka barua ya mapenzi, mnadaiana ploti, unapeleka barua ya mapenzi. Anataka kuona kwenye mkataba imeandikwa nini, lakini Msigwa anawatajia, analetea barua ya mapenzi ambayo ni upuuzi. Mahakamani ikifika inapasuliwa, ni kama karatasi ya kwenda chooni. Hayo yote ya Mbarawa na ya Msigwa ni karatasi za chooni, kwa sababu msingi wa mkataba wote ni kilichoandikwa ndani ya mkataba wenyewe. Sasa kwenye mkataba huu tuonyesheni watu wangapi wa Tanzania wataajiriwa, malipo yao, manufaa yao itakuwaje, haki zetu za ardhi zitalindwaje? Mkataba ule unazungumza kwamba serikali ya Tanzania lazima ihakikishe wakati wote wanapotaka ardhi, serikali haraka sana iwapatie ardhi. Hivi ile ardhi wakipewa, wakidai haraka, kwa mfano wanazungumza kwamba watajenga reli ya kwenda airport. Hiyo njia ya kwenda airport kuna magorofa mangapi pale? Ile ardhi ni mali ya serikali? Haya magorofa yote unayoona unapoelekea kule ni mali ya serikali?
Mali ya watu.
Si mali ya watu binafsi. Imeandikwa wapi kwamba watalipwaje? Kuna mahali popote imeandikwa kwamba watalipwa? Uzoefu wa Tanzania Kimara pale, Watanzania hawakuondolewa, hawajui waende kulala wapi, ardhi yao imechukuliwa kwa sababu serikali inataka kupitisha barabara, walifidiwa. Tuna uzoefu huo katika nchi yetu. Ndio maana tunasema mkataba huu ni wa kuuza taifa. Tumeuzwa. Mkataba unazungumza kwamba huu mkataba